Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Musa Sima, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Singida Mjini, amekabidhi mashine ya kutolea kopi katika shule ya sekondari Mandewa mkoani Singida, ikiwa ni katika kuhakikisha shughuli za uendeshaji wa shule hazikwami. Mbunge Sima amekabidhi mashine hiyo alipofika shuleni hapo kuhudhuria mahafali. Aidha, Mheshimiwa Sima amewataka wazazi na walimu kuwa na ushirikiano ili kuweza kufanikisha ufaulu.
Mmezungumza habari ya photocopy, mmezungumza habari ya hosteli, mmezungumza ishu ya walimu na mambo mengine. Kwa kweli nimewasikiliza na ni imani yangu tutayatekeleza kama mwakilishi wa wananchi, lakini kama naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, serikali hii ni sikivu sana. Yale ambayo tunaweza kuyafanya tunayafanya, na mengine tutayafanya kadri tutakavyojaliwa kwa nafasi ya kuyafanya. Lakini kwenye swala la walimu pia nimeshalipokea kama serikali, tutalifanyia kazi, na hili swala linagusa sehemu zote. Lakini swala la photocopy ipo, sio kama mnanielewa. Photocopy mashine ipo, na nishukuru tayari mna umeme. Kama sijamaliza hotuba yangu hapa, nitawakabidhi photocopy mashine. Niwaambie wazazi, kwenye swala la elimu, wamezungumza waheshimiwa madiwani, hakuna mbadala wa elimu. Mimi mnayoniona hapa bado nasoma na sitarajii kuacha kusoma, na elimu wanaposema ufunguo, sijui elimu ndio maisha, sijui tafakari yote hayo ndio utajua kwamba elimu ina umuhimu gani. Vijana wote zamani sisi mtu alikuwa amemaliza, mimi nimesoma shule ya msingi Muhanga. Tulimaliza tulikuwa 127. Tulifaulu wanafunzi 18 katika 127 na ndio tulioongoza mkoa mzima. Hebu tupigieni makofi. Hapo nazungumza mjini. Sasa sijasema kule ambapo wanatoka mmoja, kule ambapo hawatoki kabisa. Wakati fulani nimekwenda kuwa mwalimu mkuu Manga shule ya msingi, walikuwa hawana historia ya kufaulisha. Yaani hauwezi kukuta wanaenda kuangalia kwenye ubao. Na sasa mnaenda kuangalia nini? Wakati haujaja kujua hata maendeleo ya mwanao. Maana walikuwa hawajawahi kufaulisha. Sisi tulifaulu 18 katika 127 na tukaongoza mkoa mzima. Lakini bado hao 18 sitaki kueleza zaidi, inategemeana na malengo. Sawa, wako wengine madaktari, wengine mainjinia, kwa sababu kwa kweli darasa zima walikuwa na uwezo. Leo wala hatuendi kuangalia nani kafaulu wala nani kachaguliwa. Shule ya msingi tunaamini watu wote wanafaulu. Kweli si kweli? Hiyo ndo kazi ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Pigeni makofi.